Ni takribani miezi 4 imepita sasa since star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aachie EP yake ya kwanza inayokwenda kwa jina la Foa aka First of All. Of course, EP hiyo bwana aliachia Marchi 11, 2022 na ilikuwa na jumla ya track 10. Of course ni EP ya kwanza Diamond Platnumz, ni EP ambayo alijipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za mashabiki na of course alifanikiwa katika hilo. Sasa nataka nikujuze hii rekodi mpya ambayo Foa imeweka mpaka sasa kupitia digital platforms tatu tu za kusambaza muziki ulimwenguni. Of course nikianza na YouTube, mpaka sasa EP hiyo ina zaidi ya streams milioni 62. Yes, hiyo ni YouTube peke yake. Lakini kuja kwenye upande mzima wa Audiomack, EP hiyo ina zaidi ya streams milioni 12, na upande wa Boomplay EP hiyo ina zaidi ya streams milioni 55. So kiufupi tu kwamba mpaka sasa EP hiyo kwenye digital platforms za kusambaza muziki tatu ina zaidi ya streams milioni 129 au 130 hivi tunaweza tukasema hivyo. So ni EP ambayo imepata mafanikio makubwa sana na itaingia katika historia ya kuwa EP iliyopata streams nyingi zaidi kwenye soko la muziki Tanzania. Of course Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akiweka rekodi mbalimbali, so sio jambo la ajabu sana kuona Diamond Platnumz akiweka rekodi hii, na of course tunafahamu nguvu yake ambayo iko nayo kimuziki, jinsi ambavyo amejitanua kimuziki, hivyo na mashabiki kila pembe ya dunia. So nikasema nikujuze hilo kupitia e-trending ya Rick Media. Habari mpya kuhusiana na Foa ndio hivyo, ina zaidi ya streams milioni 129 kwenye digital platforms tatu tu. Inakuwaje kuhusiana na digital zingine huko? Haka kwa sababu hakuna data, basi hatuwezi kuzisemea, lakini hizi ambazo data zake zinaonekana ndizo ziko hivyo mpaka sasa, ina streams zaidi ya milioni 129.